Ni kweli kama ulivyosema na kama ulivyosikia, nilipata simu kwenye saa 6 kama na dakika 40 usiku nikitaarifiwa hiyo taarifa, lakini pia asubuhi wananchi wa Masumuni walikuja hapa wakisema hilo ambalo mwenzetu limempata. Kwa hiyo ni kweli kwamba kweli ametoweka, lakini taarifa nilizopewa kwamba kuna watu walikuja wakamchukua, lakini watu wale hawakuweza kutambulika. Lakini pia mpaka sasa hivi haijajulikana huyo bwana yuko wapi.
Leo pengine sasa kama kamati ya ulinzi na usalama wilaya, nini ambacho mmekifanya baada ya kupata taarifa hizo?
Taarifa hizo kama nilivyozipokea, cha kwanza tumewasiliana na wahusika ambao kwa hali ya kawaida ni polisi, lakini pia na vyombo vingine vya kiusalama. Kwa hiyo na uhakika polisi wanaendelea na shughuli yao, kama kuna nini swala la kufuatilia na kujua yuko wapi. Lakini pia hata wakati naongea na wanajamii wa Masumuni, polisi wanategemea sana taarifa kutoka kwa watu. Kwa hiyo na wao pia nimewashauri waendelee kutafuta habari, waendelee kukusanya habari, lakini cha msingi lazima yawepo mahusiano ya kumtafuta huyu bwana kwa kushirikiana na jamii pamoja na sisi serikali. Kwa hiyo niseme tu kwamba polisi wako wakiendelea na shughuli hii ya kumtafuta.